Kwa Asha Bekidusa, kama unavyofahamu mtazamaji, ni kwamba siku kadhaa zilizopita msichana wa kidato cha kwanza katika shule ya wasichana ya Ngara hapa Nairobi aliweza kutoweka na hajulikani alipo, lakini tunaarifiwa kwamba msichana huyo ameweza kupatikana hii leo huko maeneo ya Pwani. Asha, ni yapi yaliyojiri hadi mwanafunzi huyo kuweza kupatikana?
Naam, shukran sana Swale. Ni kwamba mwanafunzi huyu anasemekana kupatikana katika eneo la Bondeni na mama mmoja anayejulikana kama Fatia Abdi ambaye alimuona na akaweza kumsaidia. Lakini kwa taarifa zaidi itakuwa naungana naye OCPD wa eneo la Mombasa Urban, Bwana Eliud Monari, atueleze hasa, maanake wanasema kwa sasa msichana huyu ako naye wanaendelea kumhoji. Na Bwana Monari kutuelezea taarifa mpaka kupatikana kwa msichana huyu, ilikuwaje mpaka mkapata taarifa kwamba msichana ameweza kupatikana na yuko katika hali gani?
Ni kweli msichana alipatikana, alikuwa ameripotiwa kupotea Nairobi, na ni msichana ambaye ni mwanafunzi ya Ngara Girls. Yeye alipatikana hapa Mombasa na mama mmoja ambaye ni Msamaria mwema, akampata akiwa kwa barabara, na vile alimwangalia akaona kama hii mtoto lazima akuwe ako na shida. Ndiposa akaenda na hiyo mtoto kwake nyumbani, akaenda na mtoto na akampea vyakula, akampatilishia hata mavazi, wakakaa na hiyo mtoto. Baadaye hii mama akakuja kuona kwa vyombo ya habari ya kwamba ni mtoto alikuwa ya shule. Akapiga simu kwa ile simu ilikuwa inaonekana kwa rununu pale. Baadaye ule mwenye alipata hiyo habari akamwambia kuna mtu ya kwao ako hapa Mombasa. Huyo mtu akaenda paka kwa ile nyumba ya mama, na mama pia wakakuja na hii mtoto mpaka police station ya Central. Mtoto amepelekwa hospitali, amekaguliwa, hana shida yoyote. Tuko na yeye sasa, tunataka tuone vile wataunganishwa na familia yake.
Na katika hali ya kumhoji, pengine mmeanza kumhoji msichana, amesema ni shida gani ilipelekea mpaka akaweza kutoweka shuleni?
Acha tueleza hasa ni nini ilimfanya atoke shule, ngawache kwa uchache tu ako na habari ya kwamba ako na matatizo fulani. Hiyo itakuwa baadaye tutawaeleza hiyo ni matatizo gani. Tutapata kumuunganisha hata na wale wanahusika na kazi ya watoto, ijulikane zaidi shida yake ni gani.
Na kwa sasa familia yake wameweza kufika, wameanza kujiunga naye ama bado wako njiani?
Yule alikuwa hapa Mombasa ambaye anafanya kazi kwa serikali ndiye ako na sisi. Wale wengine nafikiri wako na mipango ya kusafiri hapa ndio waungane na mtoto yao.
Naam, shukran sana Bwana Monari. Na mswali kama ulivyoweza kusikia kutoka kwa OCPD huyo wa eneo la Mombasa Bwana Eliud Monari, amesema kwamba msichana huyo Sadia Adan aliweza kupatikana na mama Msamaria mwema. Hivyo basi akaweza kumwokoa na akamwona ni mwenye matatizo, akamchukua na kuweza hata kuarifu maafisa wa polisi pamoja na ile namba ambayo iliweza kutolewa. Utakumbuka kwamba ni tukio ambalo alikuwa limetia wasiwasi watu wengi, hasa hususan wazazi ambao wana watoto wao katika shule za mabweni, kwamba inawezekanaje kwamba mtoto anaweza kupotea akiwa mikono ya shuleni. Hata hivyo, OCPD amesema kwamba wanaendelea kumdadisi na kufanya uchunguzi wao kubaini hasa, kando na hayo, ni vipi aliweza kupotea mpaka akaweza kufika katika eneo hili la Mombasa. Kufikia hapo, swali narudi kwako studio.